Vipi Ana?
Oh, poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mimi napenda sana the way ambavyo uko wewe urafiki wako na Melody Bright, au sio bana?
Thank you.
Napenda sana.
Thank you.
Unapenda nini kutoka kwa rafiki yako Melody Bright?
Everything.
Everything.
I just love everything about her. I just love the way she's positive. I just love everything about her. She's a good person.
Okay.
Na mimi kama you're a good person, nahisi hiyo itaficha baadhi ya vitu vibaya ambavyo umeshawahi kunifanyia au kufanya kitu kibaya. I just remember, oh, alifanya kitu. I don't mean alishawahi kunifanyia kitu kibaya ambacho yani ni vitu vya kawaida, vikombe vikikaa sehemu moja. We're very okay.
Okay.
Yeah, yes.
Sawa. Ana, kwa nini haupendi mwanaume ambaye kipato chake kuanzia 300,000?
Why do you know that? Sijasema sipendi bana, wewe hukusikiliza ile interview vizuri.
Yeah.
Sio sipendi, mimi sipendi tu mwanaume mvivu. I just love a guy hata kama ukiwa na kipato kidogo, basi show me that you're trying. Sasa una kipato kidogo bado umerelax, au una kipato kikubwa bado umerelax. No, you just need to try. I want to see you trying. Nione kabisa huyu jamaa wangu ana, lakini after few years come, he will be very rich.
Okay. Lakini kuna wale wanaamini kwamba ukianza na mtu kuanzia chini, hata kama mkifika pale juu kidogo mnakuwa kuna namna mnajua mmeaso wote. Sasa ukimkuta mtu tayari ana hela zake, si ndio yale mambo ya kuacha hotelini?
Mi sijui jamani, mi sijui. Kuna muda naamini kuhusu kwanza wote, ukisikiza stories za watu wengine unaacha kuamini. Mi sina scenario yoyote ya mbaya ya kimapenzi, lakini I just feel like kuanza na mtu kuanzia mwanzo ni sawa na sio sawa pia. You just need to know your person. Kuna watu kabisa unaona kabisa huyu, hana hela leo, jana kapata 500,000, amechanganyikiwa. Mungu anaweza kampa milioni 20 kweli? No. Kwa hiyo you just need to know your person, alafu ujue huyu ni mwache akakuwe tajiri huko ndo nimchukue au niendelee naye mpaka niwe naye tajiri.
Wewe unaamini nini?
I don't know. Mimi I don't have a formula. Sina, mimi naambiaga tu sinaga hata type. I don't have a type, sina formula ya kuhusu mambo ya mahusiano. Yaani mimi I just pray Mungu aniletee mtu mzuri kwa sababu I don't know. I know myself.
Okay.
My heart is very,
Okay.
sina formula, siamini kitu chochote. Yaani mimi I just bounce with a beat.
Kwa uelewa wako wewe na kwa maisha ambayo umeishi, unaamini majukumu ya mwanaume kwa mwanamke ni yapi?
Providing.
Like what?
Providing everything kwa mwanamke wake, kila kitu. Yani kila kitu. Mwanaume anatakiwa provide. Though mwanamke pia anatakiwa atafute. Lakini mwanaume you don't have to relax because your woman has. Mimi naweza nikawa na milioni 100 huko na ngapi kwa leo. Ukaja ukanipa 200,000 nikajisikia vizuri. I just want you to try. Show me that you're trying to provide to me.
Okay.
Be there for me. Being there is all about money. Kwani being there ni nini? Nikiumwa si hela inahitajika. Nikiwa mpweke when I need you, I need you. I don't just need you mje uje tukae hivi tuangaliane. No, let's go somewhere. Let's, you know?
Okay.
Yani everything is all about money, so you should provide.
I don't know kama upo kwenye mahusiano au vipi, lakini haupo.
Sipo. Sipo.
Okay, ni vizuri sana. Naomba niambie wakati upo, ni zawadi gani kubwa ambayo ushawahi kumpa mpenzi wako akasema, ah, hii pale nishampa zawadi kubwa ndio hii hapa?
Mimi every time when I am with, I mean in a relationship with a person, kila muda sawa, kila muda ambapo natakiwa nimpe kitu alafu nikiwa nafikiria labda naona labda hichi hakina thamani, I just send him money.
Ukiachana na tendo.
I can send money to the man that I love kama zawadi.
Okay. Kama shilingi ngapi?
I can't say, mi sina mahela mengi, lakini if I'm dating you au if we are dating, haiwezi ikapita labda any of your special day, maybe Valentine, you give me something, I'll give you something too. Sijui your birthday, I'll give you something. Sijui, yani siku zote I'll give you something. Sasa siwezi kusema ni shilingi ngapi, ila I used to, mi ni mtoaji, kama nikiona ninapokea.
Kwa jinsi ambavyo ulivyo na urembo ulionao, unaonekana kabisa ni bidada fulani hivi smart, unajua zile mwanaume yoyote hawezi kuchomoa akija kwako.
Very.
Yaani lazima tu anase kwenye mtego wako. Unahisi kwa nini uko single mpaka sasa hivi?
Nimeanza kuwa single jana.
Umeanza kuwa single jana?
Nimeanza kuwa single jana, kwa hiyo bado nimeanza kuwa single jana.
Yaani imekuwaje jana afu leo tena?
Ni jana tu, yani something happened and I'm single.
Waambie neno moja wadada wote ambao wanatamani kudeti na mkaka mwenye pesa, ajui hata pesa hizo amezitafutia wapi.
What did you know?
What is now?
Wale nice. Why do you want to know ametolea wapi pesa?
Haijalishi.
Nitasemwa hii. I don't know, bana. Me, I don't know. Mimi, if a guy wants me and he has money, I don't feel like I'll judge. I just want to see you working. Nataka nione unaenda ofisini, unaenda wapi. That's how mtu akikuonyesha akwambia kwamba babe, naenda kazini, unaona ofisi yake ile pale.
Yeah. Thank you, thank you, thank
Hautaki kujua.